Sasa Mpoki Buye Kamina Mwandagasia.
Mwakilembe ndio.
Kwa hiyo sasa hivi nyinyi mmeenda Israeli kufanya nini?
Nani kaenda?
Si wewe na ndugu yako nani huyu Sleeping Biden?
Sasa minong'ono ilikuwa ni mingi, mnaongea sana, mnaongea sana.
Na sasa mlichoongea nyinyi kule mmeongea nini sasa?
Nyinyi tumeona mnaongea sana, imepanda imeshuka, oh, na nini na nini, tumeona tuende tu tukawaambie, tukazungumzie pale pale nchini Israeli.
Na mimi nilitegemea mnaenda kusitisha vita, kusuluhisha. Sasa mmeenda kuongea nini sasa hiyo kauli?
Sasa wewe umeshaua Wayahudi 100, 1400. Unataka suluhu ya nini?
Mhm.
Nimekuuliza wewe. Sawa. Hamas wameua Wayahudi 1400. Suluhu, unataka suluhu kutoka kwa nani?
Kwa hiyo huku upande mwingine wa Ukraine wa wale wakiua Warusi au waliokuwa na asili ya Kirusi wanaongea Kirusi ilikuwa ni sawa kwao.
Kwa nani?
Huku upande wa Ukraine huku.
Sawa kivipi sasa?
Mara nyinyi Wayahudi tu hivyo hicho kilichotokea. Hebu kwanza tuambie ni nini hasa Biden ameongea huko?
Ngoja. Ukraine imeua Warusi kwa miaka 10.
Ndio.
Kwa miaka 20.
Mhm.
Historia inaonyesha wazi kwamba Warusi wamekuwa wakibaguliwa sana nchini Ukraine.
Sawa.
Sana. Hawapewi haki zao za msingi kwenye kazi, nini, yaani kwenye shule, elimu, nini, wanabaguliwa sana. Walikuwa hawana haki ya kuishi nchini Ukraine. Ni kama Wayahudi kipindi wanabaguliwa sana barani Ulaya kipindi kile.
Mhm.
Sasa Vladimir Putin mfua vyuma akaona ni wazi kwamba hawa ni ndugu zangu.
Mhm.
Siwezi kubali mimi ndugu zangu wanauawa, wanateseka, siwezi kubali.
Mhm.
Akasema enough is Enough.
enough.
Sawa.
Mhm.
Enough is enough. Ikabidi Vladimir Putin achukue maamuzi magumu. Sababu ni nyingi, lakini zikiwemo na hizo ambazo nimekwambia.
Mhm.
Kwamba Warusi, watu wengi walikuwa wanazungumza Kirusi, watu wengi wenye asili ya Urusi ndani ya Donbas wamekuwa wakiteseka kwa kipindi kirefu.
Mhm.
Kwa mahesabu yasiyo rasmi, Vladimir Putin anasema kwamba kufa watu wenye asili ya Urusi 10,000 ndani
ya Donbas.
Na Ukraine. Wakati huo huo uhusiano wa Urusi na Ukraine ulishakufa miaka mingi sana.
Ndio.
Ukraine ameamua kuwa upande wa nani? Wa Marekani. Ambao Marekani ni adui mkubwa wa Urusi, wamewahi kushindana kivita wao kwa wao kwa miaka 75.
Mhm. Mhm.
Miaka 75. Ikafika hatua Urusi akachoka, akaona bora tu Urusi afanye.
Mm.
Akakubali aishe. Mwenye nguvu mpishe.
Mhm.
Sasa wewe Mwakilembe nguvu huna, unang'ang'ana, nguvu huna, unang'ang'ana. Unataka ufie kwenye vifua vya watu, si ndio?
Ehe.
Sasa ndio ikafika hatua kwamba Urusi akachukua maamuzi kama kuvamia pale. Tulivyokuwa tunachambua sisi hapo mwanzo, tulikuwa tuko upande wa Urusi.
Mhm.
Hatuwezi kuwa upande wa Marekani. Kwa nini? Kwa sababu Marekani alifadhili biashara ya utumwa.
Mhm.
Marekani aliwatumia watu weusi utumwani kwa miaka 500. Tumeelewa? Marekani alikuja, huyu ndio mfadhili mkubwa wa biashara ya utumwa miaka 450. Watu weusi wanajenga Marekani, no compensation.
Mhm.
Si umeelewa?
Yeah.
Marekani huyu ndio aliyefadhili viongozi kuuawa Afrika.
Yeah.
Mapinduzi mengi ya Afrika alifadhili Marekani, iwe Kongo, iwe Togo, iwe Ethiopia, iwe wapi, iwe wapi, ni Marekani. Kwa Marekani amehusika katika kumrudisha Mwafrika nyuma kwa miaka 500 mingine. Hata miaka 450 ya utumwa, kuna miaka mingine 500 ya ukoloni. Ukoloni mnaita ukoloni, ni ukoloni gani sijui mnaita huko.
Mambo leo.
Ndio maana tuko upande wa Urusi. Mtu yeyote ambaye alihusika kumkandamiza mtu mweusi, huyo sio ndugu yetu Mwakilembe. Yakimkuta kumkuta, basi mwanakulaaniwa, acha awe mwanakwenda huko. Sasa Mwakilembe utakuwa upande wa mtu ambaye sasa watu wanataka kwamba oh, sasa nyinyi mmegeuka hivi, mbona tulipokuwa Urusi tulikuwa tuko wote, sasa hivi tumehamia huku Mashariki ya Kati hatuko wote. Sasa tunakuwaje wote tena? Sasa tumekuwa mapambio fuata upepo au?
Hapo sasa.
Kumbe Tunahamahama, tuna sababu za msingi. Sasa Mwakilembe, jiulize kitu kimoja.
Mhm. Mm.
Aliyeshirikiana na Mrumi kumwangusha Mwafrika ni nani?
Mhm. Ni mzungu.
Ni mzungu.
Mm.
Ni mzungu.
Mm.
Mtu wa kwanza katika historia, kama unasoma vizuri form 1, form 2 mnafundishwa.
Eh.
Sawa? Mnasoma mambo ya Tippu Tip, si nani? Mambo mengi mnafanya si mtu wa kwanza kabisa aliyeshiriki, aliyekuwa anachukua watumwa Afrika, anawauzia wazungu ni nani?
Mwarabu.
Ni Mwarabu.
Mm.
Mwarabu ameshiriki kikamilifu.
Sana.
Kikamilifu kuwatesa Waafrika, kuwachukua Waafrika utumwani, kuwaua Waafrika, kuwapeleka Ulaya, kuwapeleka Marekani, kikamilifu.
Mhm. Mm. Mhm.
Kikamilifu. Wewe kama umesoma biashara utumwa Tippu Tip au?
Biashara ya utumwa eh?
Unamkumbuka Tippu Tip?
Eh, Tippu Tip.
Au unamkumbuka?
Eh.
Alikuwa ni Mwafrika yule?
Ah ah.
Alikuwa nani?
Mwarabu.
Maeneo mengi ukanda wa Afrika wote, nenda Lamu, nenda Pate, nenda Mogadishu, nenda Mombasa, nenda Kilwa, nenda wapi, nenda Malindi, nenda maeneo mengi Mozambiki, nenda nani alikuwa anatawala maeneo hayo?
Mm. Ni Mwarabu.
Mwarabu, si ndio?
Ah.
Mwarabu amehusika katika kumkandamiza mtu mweusi.
Mm.
Amehusika pakubwa sana. So hiyo inafundishwa mashuleni, inafundishwa mavyuoni.
Mhm. Mhm.
Sio mimi naongea Mwakilembe. Hiyo historia ipo.
Mhm.
Kama wanataka wakafuta hiyo historia kule mashuleni, wakafute kabisa.
Ah.
Lakini ipo.
Aha.
Mwarabu alihusika kukandamiza watu, kuchukua watu watumwa, kuchukua maeneo mwa Afrika yote kaskazini mwa Afrika kote, Tunisia, nenda wapi kote amejaa Mwarabu. Kwani kwake pale?
Mm. Hapana.
Sio kwake.
Mm.
Sasa Mwakilembe, hoja yangu ni kwamba ni hivi.
Mhm.
Yote hayo ni kama historia.
Yeah.
Mrusi aliamua kwenda kuwakomboa watu wake, amewakomboa watu wake.
Aha.
Mrusi hakumuua Patrice Lumumba,
Mm-mm.
Mrusi hakumuua Silvanus Olympio.
Tena zaidi sana Urusi mwenyewe huko kuna chuo cha nini cha kimepewa jina la Lumumba huko Urusi.
Urusi huko.
Ah.
Jina la nani?
Lumumba.
Unajua amefanya Lumumba Mashariki ya Kati.
Ah, thubutu.
Sasa nakwambia hivi, sawa.
Mm.
Tunasimama na watu waliosimama na sisi tukiwa kwenye shida.
Mhm. Ndio.
Ndio tunasimama nao.
Aha.
Na pia jambo lingine Mwakilembe, Waafrika kama Waafrika, umoja wa Afrika haupo upande wowote ule.
Mm. Mhm.
Hatupo upande wowote ule.
Aha.
Tumetoa sababu zetu kwamba kwa nini tumesimama na Vladimir Putin, kwa nini tumesimama na Urusi.
Ndio.
Hizo ndio sababu za msingi, kwamba alisaidia Afrika, hakutawala Afrika, hakumchukua mtu mweusi utumwani.
Mm.
Ndio sababu za msingi ambazo kwa nini tumesimama na nani?
Mhm. Na Putin.
Urusi, kwa sababu hakuwahi kumkandamiza mtu mweusi.
Yeah.
Sasa mtu ambaye amemkandamiza mtu mweusi kwa miaka mingi, hatuwezi simama naye.
Mhm. Ndio.
Ndio maana Afrika ipo kimya.
Aha.
Ipo kimya Afrika.
Aha.
Ipo kimya.
Aha.
Hatuwezi kuwa na watu ambao walishiriki kumuua mpaka ndugu yao Muammar Gaddafi.
Aha.
Mwakilembe, Joe Biden alipofika pale Israel
Ah.
alisema kitu kimoja.
Mhm.
Kauli ya kwanza kabisa kuizungumza Joe Biden
Aha.
alisema kwamba
Mm.
nipo hapa Israel na ujumbe mmoja tu.
Ehe.
Yaani nimetoka Marekani nimekuja hapa Israel na ujumbe huu mmoja tu.
Mmoja tu.
Ni kwamba
Ah.
tunaunga mkono Israel, tunaiunga mkono Israel
Aha.
kama ambavyo tumeendelea kuiunga mkono Israel
Ehe.
na tutaendelea kuiunga mkono Israel.
Ehe.
Akasema sio mimi, unajua wewe ndio ulienda pale Israel.
Eh. Hapana, mimi nimeenda lini ndugu yangu?
Sasa nakuuliza wewe ndio ulienda Israel.
Mimi sijaenda Israeli.
Sasa kama sasa au mimi ndio nilienda kule.
Ha, wewe umeenda lini?
Aliyezungumza ni nani?
Ni Joe Biden.
Akasema,
Mhm.
akamwambia, alikuwa anazungumza yuko na mawaziri wa Israeli.
Ehe.
Akiwemo waziri mkuu Benjamin Netanyahu.
Mm.
Akasema, nakwambia hivi Netanyahu, usije ukafanya makosa
Ehe. Eh.
iliyofanya Marekani kipindi cha Septemba 11.
Uh-oh. Hmm. Mm.
Mambo mengine mimi sijasikia Mwakilembe.
Aha. Mhm.
Joe Biden amemwambia Netanyahu
Mm.
na kukumbusha Netanyahu hivi, usije ukafanya makosa tuliyoyafanya sio Marekani Septemba 11.
Eh.
Tunasimama na wewe. Wanajeshi 2000 wa Marekani wako njiani wanaelekea nchini Israel.
Mm-mm.
Na alivyoondoka Joe Biden ndani ya Tel Aviv, nani kafuata?
Mhm. Nani?
Nani kafuata? Na kuuliza, unajua nani kafuata?
Ah ah.
Alivyoondoka Joe Biden ndani ya Tel Aviv, amefuata Sanuku, si Sanuku, si Sunaku. Nani ule waziri mkuu wa Uingereza nani?
Rishi Sunak.
Rishi Sunak nani?
Sunaki.
Ndio amefuata pale sasa.
Okay.
Ndio amefuata pale. Unafikiri ameenda pale kukusuluhisha?
Hapana.
Anakuuliza, unafikiri Sunak ameenda kusuluhisha pale?
Mm-mm. Mm-mm.
Biden amesema tunawapa pole.
Mhm.
Kabla ya hapo nani alienda?
Nani huyu?
Kabla ya Biden nani alienda?
Si nani Antony Blinken?
Alisemaje Blinken alipokuwa pale nani Tel Aviv alisemaje?
Alisema sijaja kama waziri wa Marekani, nimekuja kama Myahudi.
Sasa baadaye akaenda wapi?
Ah, sikumbuki.
Alienda Palestina.
China.
Palestina.
Ah, pale sina eh.
Alienda kuongea na nani, Mohamed nani? Abbas.
Eh, basi.
Unajua aliongea nini?
Uh-uh.
Mwakilembe, watu wa kwanza kulaumiwa.
Mm.
Narudia tena, watu wa kwanza kulaumiwa kwenye mgogoro huu wa Palestina, wala watu wasio katafuta watu wabaya.
Eh. Aha.
Watu wa kwanza kuwalaumu ni Waarabu wenyewe.
Ndio.
Waarabu wenyewe.
Eh.
Mashariki ya Kati hamna sehemu ambayo kuna kambi nyingi za kijeshi za Marekani kama Mashariki ya Kati.
Mhm.
Hakuna sehemu kuna kambi nyingi za kijeshi za Marekani kama Mashariki ya Kati.
Eh.
Kuna kambi 30 Mashariki ya Kati. Na hizo kambi zipo ndani ya mataifa ya Kiarabu.
Mhm.
Wakulaumiwa Mwakilembe ni Waarabu wenyewe.
Kweli.
Watu wasitafute watu ubaya, wasiwanyoshe watu maneno.
Aha.
Wakuwalaumu ni Waarabu wenyewe.
Mm.
Wale ndio wasaliti wakubwa.
Mhm.
Kama wanatakia mema Palestina, waisaidie Palestina.
Ndio.
Waarabu wanashiriki kuiangusha Palestina.
Eh.
Waarabu wanashiriki kuwarudisha nyuma Palestina.
Aha.
Ni Waarabu wenyewe Mwakilembe.
Ndio.
The history is not for the losers.
Eh.
Haijalishi, yani haijalishi na yani haijalishi, lakini history is not for the losers.
Aha.
History is always for the winners.
Ndio.
Wanasema siku zote Mwakilembe, the history will always glorify the hunter.
Eh.
Basi na historia inaandikwa na washindi.
Sawa sawa. Aha.
Sasa mataifa ya Kiarabu wapambane kumsaidia mwenzao, waache kutafuta lawama huku nje.
Mm.
Si nani Marekani?
Aha.
Katari siko pale, Arabia siko pale, Irani siko pale.
Eh. Mhm.
Waache maneno si nani Marekani wewe shetani mkubwa wewe.
Mm.
Wewe jirani yako huyu hapo na uwao unamlaumu Marekani. Kwa nini usiingie kumsaidia jirani yako?
Eh. Ehe.
Irani siko pale.
Ah.
Bora hata Irani anajitahidi kidogo.
Ah.
Arabia siko pale.
Mhm.
Mtu yuko pale, kiongozi yuko pale. Yuko pale anamlaumu Marekani.
Mm.
Magharibi sije kaongea sana kawakosa watu.
Haya bwana.
Mimi naomba niishie hapo ndugu yangu.
Haya ndugu yangu.
Haya.